Kwa sasa Diamond Platnumz ana tena mpinzani, na hii ni kutokana na juhudi zake alizoziweka katika mziki kwa kipindi cha muda mrefu. Unaweza ukasema amefanya mapinduzi makubwa katika game la mziki. Before hapo zamani wasanii walikuwa wanaonekana kama ni watu fulani hivi wauni, hawana mchango wowote katika jamii, kwa sababu pia ya pesa ambazo walikuwa wanaziingiza zilikuwa sio nyingi. Walichokuwa nacho walikuwa ni umaarufu tu, lakini Diamond kupitia management nzuri, Babu Tale, Sallam SK, amekuwa ni msanii ambaye anamiliki fedha nyingi sana na maisha yake amekuwa ni expensive life kama anavyosema Mwijaku, na tunaona watu waliomzunguka wanafanikiwa. Of course sasa, kwa sasa mtu yeyote akiambiwa amzunguke Diamond, yani kuwa kama mfanyakazi wake kwenye sehemu yoyote tu ile ambayo watu watakuona kuwa wewe ni mfanyakazi wake, watu wengi watakubali kwa sababu ni opportunity, kwa sababu utakwenda kujulikana na watu wengi, utafungua milango ya fedha, kwa sababu Diamond pia sio mchoyo wa kutoa pesa kwa mtu. Bana, noma sana. Kupitia hayo anaendelea kubreak record ya mziki wake kwa kufanya ngoma kali zinazotembea zaidi duniani. Mwaka jana 2024 aliweza kubreak record katika ngoma yake ya Komasava ambayo ilitembea zaidi duniani, na akaja akatoa remix pamoja na Jason Derulo. Lakini nyimbo hiyo inaendelea kubreak record katika mitandao ya kijamii ikiwemo Spotify, kuendelea kufikisha stream zaidi ya milioni 10, lakini pia YouTube kuendelea kukata mbuga kuitafuta stream milioni 40. Na hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz amepiga hela nyingi kupitia Komasava. Tunafahamu kuwa wale ambao wanaifahamu YouTube vizuri, CPM zinaenda kulingana na nchi ambayo imekutazama. Sasa Komasava Remix inawezekana ikawa na viewers milioni 40, alafu kuna ngoma Beneto Kongwalu huko ina viewers milioni 100, bado ikazidiwa hela ngoma ya Komasava ikawa na hela nyingi sana kulingana na CPM za watu waliomtazama mule ni kutoka Amerika, ambao ni mashabiki wengi wa Jason Derulo. Sasa nikusanue kitu kimoja hivi. Kwa kawaida kutoka Amerika ukitazamwa na watu milioni 1 kutoka Amerika, unaweza ukachukua mtee wa shilingi dola milioni 60 mpaka dola 100,000. Hiyo ni makadirio ya kawaida. Makadirio makubwa zaidi unaweza ukachukua dola 80 mpaka dola 300,000 hapo kwenye viewers milioni 1. Sasa wewe unaweza ukajiongeza kwenye Komasava, Diamond Platnumz atakuwa ameingiza shingapi kupitia CPM za watu tofauti tofauti. E bana, mimi nakuacha hapo, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa hakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Huyu alikuwa ni G Venga hapa mbele ya kipaza, na kumlazi kwa hali ya hewa ambayo inaendelea hapa na inaendelea kukudisturb kupitia mvua, lakini nadhani itakuwa imekufikia salama kabisa taarifa ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Usiache kusubscribe kwa kuendelea kuwa nasi kila siku kama mwanafamilia wetu wa kila siku. Yeah man, I'm out man.